Dhahiri sasa hivi watu wanaimba mipasho, namuonea namsikitikia dada yangu Isha Mashauzi atakuwa kwenye hali gani? Kwa sababu tayari watu wameacha Bongo Flava wameingia kwenye mipasho. Vijana wanaimba mipasho na mishipa inawasimama, wengine wazito, warefu, wana vitambi wakubwa, lakini wanashupalia tu.
Mtangazaji wa Clouds TV na Clouds FM, yani Clouds Media kwa ujumla, hapa si mwingine namwongelea Mwijaku. Leo ameingia kwenye trending baada ya kuwadisi ama kuongelea tofauti Wasafi. Of course hajataja direct ni Wasafi alikuwa anaongelea, lakini according to kila alichokisema, watu moja kwa moja wamekihusisha nisha na Wasafi kwamba jiwe hilo alikuwa akilirusha kwa Wasafi. Of course kila mara nyingi ameonekana kuwa ni mtu wa kucrush Wasafi na juhudi nzima za Wasafi. Na hii leo imekuja baada ya Wasafi kuachia track kama nne hivi kwa ujumla, yani Wasafi nzima, sababu tuliona ilianza ngoma ya Official Baba Levo akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, ikaja nyimbo ya Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond huyo huyo, ikaja nyimbo ya Lava Lava Diamond pia, ikaja nyimbo ya RJ the DJ, yeye akiwa amewashirikisha mabandi. Sasa nyimbo zote hizo zinaonekana kuwarenga moja kwa moja ama kumrenga moja kwa moja ambaye ni threat wao. Hapa si mwingine namwongelea Harmonize, nyimbo ambazo nyingi ama mistari katika nyimbo hizo ama katika ngoma hizo imeonekana kumdiss Konde Boy ama Harmonize ambaye pia alikuwa Usafini siku za zilizopita nyuma, lakini aliondoka na kwenda kuanzisha recording label yake na anajisimamia yeye katika muziki wake, yani kajiondoa Wasafi. Sasa kauli hiyo ya Mwijaku imekuja baada ya kusema kwamba watu wameacha kuimba Bongo Flava nao wameamua kuingia kwenye kuchamba, sababu nyimbo hizo kama nilivyosema awali zimeonekana zikimrenga ama zikimdiss Harmonize. Sasa Mwijaku ametoa tahadhari kwa waimba taarabu kwamba kuna watu wameachana na Bongo Flava wamehamia kwenye taarabu. Kwa hivyo mziki wa taarabu unawezekana kabisa ukapata competitors wapya, yani watu wapya wakaingia kwenye mziki huo wa taarabu baada ya kusikiliza track za wakali hawa wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ni maneno ya Mwijaku lakini sio maneno yangu, sababu yeye ndo alidai kwamba watu hawa wanaimba taarabu, yani wameacha kuimba Bongo Flava, wamehama ama wameturn sasa wanaimba taarabu. Pia ifahamike kwamba Mwijaku tangu Harmonize aondoke Wasafi amekuwa, of course, ameonekana akiwa mtu wa karibu sana na Harmonize, yani amekuwa mtu wa kumtetea sana Harmonize. Inawezekana labda kwa sababu Mwijaku ana beef na Wasafi, kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na uadui na Wasafi ni rafiki yake, inabidi join ili ku against ama kupambana na Wasafi. Yote yanawezekana, mimi naye hatujui. Ila ushauri kidogo ni kwamba sisi kama Watanzania inabidi tuache zile diss ama tuache kuaduiana sisi kwa sisi, ila tugeukiane, tusapotiane, tusapoti muziki mzuri tuweze kuenda mbele. Sisi kama Tanzania, Tanzania moja. Mdau ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe ili tuendelee kwenda sambamba. Bonyeza alama ya subscribe ambayo ipo kulia ama pembezoni mwa screen yako. Pia turn on notification ili uweze kupata update ya kile ambacho tunakuwa tuna share pamoja mimi na wewe. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.